Moto moto.
Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na vijana wa chama cha Skauti Zanzibar wanaojiandaa kuelekea mkoani Dodoma kushiriki tamasha la wiki moja la maadhimisho ya miaka 100 ya Skauti Tanzania hapo katika ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi Kikwajuni mjini Zanzibar. Amesema zipo fursa nyingi za ajira zinazopatikana katika sekta ya utalii ambazo vijana endapo wataamua kuzichangamkia zinaweza zikawapatia kipato kwa kutumia soko la bidhaa zinazotokana na kilimo cha mboga mboga na mazao ya baharini.
Uskauti kama ulivyo hauna uhusiano wa dini wala hauna uhusiano wa kisiasa. Ni umoja ambao unasaidia kuwaunganisha vijana mbalimbali wa maeneo mbalimbali, wa dini mbalimbali, wa madhehebu mbalimbali, ili kwa kitu kimoja kuwa na upendo baina yao. Na ndio maana tunaangua wenzetu wanatumia kushoto, na tumekuwa tafsiri kwa nini kushoto, kwa sababu moyo wa kushoto, na siku zote mapenzi yako kushoto kwenye moyo.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alisisitiza umuhimu wa vijana wa skauti kufundishwa mbinu za mafunzo ya kuogelea na kuzamia kutokana na majukumu yao yaliyowazunguka ya kuwa wao ni miongoni mwa taasisi zinazotoa huduma wakati yanapotokea maafa na majanga. Mapema kamishna mkuu msaidizi wa chama cha Skauti Zanzibar Maalim Suleiman Takadiri amesema Skauti iliasisiwa Zanzibar mnamo mwaka 1912 na mwaka 1917 ikaanzishwa upande wa Tanzania bara na kufifia katika miaka ya 60.
Skauti huaminika. Skauti ni mzalendo kamili. Skauti ni mtu wa kufaa na kuwasaidia wengine. Skauti ni rafiki wa wote na kila ndugu wa skauti. Skauti ni mwenye adabu. Skauti ni mwenye huruma kwa viumbe. Skauti ni mtiifu kwa viongozi wake na hata.
Akizungumzia changamoto zinazokikabili chama hicho cha Skauti Zanzibar, kamishna mkuu msaidizi huyo wa Skauti Zanzibar alizitaja kuwa ni pamoja na ukosefu wa ofisi ya kufanyia kazi pamoja na uwanja wa kufanyia mazoezi kwa vijana wake. Akitoa salamu, rais wa chama cha Skauti Zanzibar ambaye pia ni waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amemshukuru rais mstaafu wa Zanzibar wa awamu ya 5 Dr. Salmin Amour kwa busara zake za kuifufua tena Skauti Zanzibar.
Na naamini kwamba kwa uongozi ambao tunaona sasa wa Mheshimiwa Makini Dr. Ali Mohamed Shein akisaidiana na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, basi hili nalo ndo linaendelea. Kwa hiyo vijana wa Scouts tuwe na amani kwa hili, serikali yetu iko pamoja na.
Timu ya vijana hao walioteuliwa 40 wa Skauti Zanzibar wanaondoka visiwani kesho kuelekea mkoani Dodoma kushiriki wiki ya tamasha la kuadhimisha miaka 100 ya Skauti Tanzania.
Jesie miaka 100 nahisi kuna haja ya sherehe kubwa na tija, sote tukashangilia.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.